Kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha afya katika chuo cha Zimamoto Kitogani ni moja ya maendeleo makubwa katika kuboresha sekta ya afya. Akizungumza juu ya ujenzi wa kituo hicho, kamishna wa kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah amesema kukamilika kwa ujenzi huo ni moja ya mafanikio makubwa ya kikosi hicho katika kuwalinda maafisa na askari pamoja na wananchi wa eneo hilo.
Katika kuimarisha masuala ya afya, kama mnavyofahamu, kikosi cha Zimamoto na Uokozi hapo mwanzo hakikuwa na kituo madhubuti cha afya, lakini sasa tuko mbioni kumalizia jengo la kituo cha afya ambako kiko Kitogani, na kwa sasa wananchi wa Kitogani ambao wapo karibu na chuo wanafaidika na huduma hizo za afya.
Sheha wa Shehia Kitogani Hassan Rajabu Mkadam amekishukuru kikosi cha Zimamoto kwa kukiboresha kituo hicho ambacho kitakuwa na msaada mkubwa katika shehia yake.
Kituo hiki cha afya ambacho kiliomo humu kinatusaidia sisi wananchi wa shehia hii kwa kiasi kikubwa pale ambapo panapotokea tatizo, na hususan hichi kituo kipo karibu na uwanja wa mpira wa Kitogani. Watu wanaweza kupata ajali hapa katika mpira na moja kwa moja wanakimbizwa katika kituo hichi kabla ya kufikishwa katika hospitali kuu iliyopo.
Naye Mariam Simai Ame, mkazi wa Kitogani, anaelezea alivyonufaika na huduma zinazotolewa na kituo hicho pamoja na kufurahishwa na uboreshaji wa huduma hizo.
Sisi tupo karibu na hiki hapa kituo cha fire. Tunasema sasa hivi usiku inatokea emergency, tunaenda, tuna guarantee na uhakika wa kutibiwa kwa sababu ni kituo ambacho kina uhakika. Mfano mdogo, mie hapa nilitafunwa na nyoka hapa hapa, na pale ilikuwa kituo cha afya kipo Kitogani, lakini ukiangalia mimi nitafunwa na nyoka hapa. Kwa hiyo muda huo mimi nitafute usafiri nitoke niende Kitogani, mie tayari siwezi kwenda, sumu tayari ishaanza kuniathiri. Kwa hiyo rahisi tukaja hapo na nashukuru nikapata huduma nzuri, nikawahi kupigwa sindano, nashukuru Mungu.
Nikiripoti Lafhati Mohamed.